Ilikwisha yao kazi yao kazi, Jumapili kuingia. Ilikwisha yao kazi yao kazi, Jumapili kuingia. Hapo waliweka wazi, jamhuri kangia. Hapo waliweka wazi, oh, jamhuri kangia. Karume kafanye fanye fanye kazi, uraisi twakuachia. Karume kafanye kazi fanye kazi, uraisi twakuachia. Karume kafanye kazi, uraisi twakuachia.
Imetimia miaka 45 ya mapinduzi ya Zanzibar tokea yalipotokea tarehe 12 Januari mwaka 1964, ambapo Wazanzibari kwa umoja wao walibeba marungu, mapanga na silaha nyingine na kuutokomeza utawala katili wa kisultani. Katika kipindi hiki maalum na kuletea utalii na miaka 45 ya mapinduzi ya Zanzibar. Ungana nami Festus Makerubi katika kipindi hiki maalum ambapo nasafiri kuelekea Zanzibar, mji ambao ni urithi wa dunia, na huko naenda kukuletea jinsi gani utalii ulivyoweza kukua katika visiwa hivyo tokea mapinduzi yalipotokea ile tarehe 12 mwezi wa Januari mwaka 1964.
Ilikwisha yao kazi yao kazi, Jumapili kuingia. Ilikwisha yao kazi yao kazi, kuingia. Hapo waliweka wazi, jamhuri kangia. Hapo waliweka wazi, oh, jamhuri kangia.
Mtazamaji, sherehe za mapinduzi zinaanzia kwenye meli kama hivi unavyoona. Chukua mizigo mizito kweli kweli kwa ajili ya kuletea shughuli nzima ya miaka 45 ya mapinduzi ya Zanzibar, ambapo nakuletea swala zima la utalii, jinsi gani miaka hiyo 45 imeweza kushajiisha utalii katika visiwa hivyo ambavyo ni urithi wa dunia. Ngoja nikaketi kwanza, nimechoka sana. Haya mtazamaji, tayari tuko kwenye boti, tumeshaingia tayari kama unavyoona nimepumzika hapa. Hali ya hewa nzuri kabisa hapa, meli itaondoka hivi punde. Na mapinduzi Zanzibar huko ndo yameiva huko. Punde nikifika pale basi nitakuletea vitu vizuri zaidi. Na katika boti hii basi nitaweza kuongea na nahodha wa boti ambaye ataweza kuelezea machache kuhusiana na miaka 45 ya mapinduzi na jinsi gani anavyoona utalii, na kwa sababu huwezi ukazungumzia utalii ukaacha miundombinu kama vile usafiri. Hapa nilipo niko kwenye boti, na boti hizi ndio hutumika sana kusafirisha watalii kwenda visiwani humo kujionea mambo mbalimbali ambayo hata dunia ama shirika la Umoja wa Mataifa UNESCO limeona kwamba ni urithi wa dunia.
Mimi naitwa Captain Maalim, mfanyakazi wa Azam Marine. Kwa ujumla sekta ya utalii imekuwa vizuri sana kwa sababu ya kukua usafiri. Bila usafiri nafikiri utalii kwa sehemu za visiwani nafikiri ingelikuwa ni suala la ndoto. Otherwise labda watalii wangelikuja kwa njia ya ndege. Lakini kwa sasa hivi usafiri ulivyokuwa umeboreshwa wa baharini, kwa hivyo utalii umekuwa umepata nafasi nzuri ya kunyanyuka vizuri zaidi.
Usafiri wao ni mzuri na wenye uhakika ukilinganisha na usafiri ulivyokuwa hapo nyuma. Nafikiri kwa kifupi ni hiyo.
Unaweza ukaelezea pengine kipindi hicho cha nyuma kabisa, miaka 60, 45 iliyopita au mwaka ule 1964, na ukizungumzia kwamba Zanzibar imekuwa ni kisiwa ambacho ni urithi wa dunia kwa muda mrefu kidogo. Unazungumzia sekta ya utalii kipindi hicho. Je, watalii walikuwa wanatumia madau pengine ama meli za aina gani, na usafiri ulikuwa wa namna gani hasa?
Kwa ujumla ukija kuanzia mwaka 64 baada ya mapinduzi, utalii haukuwa active ukilinganisha kama ulivyo sasa hivi, kwa sababu kulikuwa na some restrictions ambazo watalii wakija pale Zanzibar walikuwa wanapata, hawakuwa so free kama walivyo sasa hivi. Kwa hivyo ukilinganisha utalii wa 64 na utalii wa sasa hivi, mtu akikwambia ulikuwa sawa sawa atakuwa anakudanganya. Utalii wa sasa hivi uko so free, watu wanakuja tu, wanaingia, wakitoka, wanavaa wanavyotaka. Wakati hapo nyuma kija pale kama mtalii unatizama ulivyovaa, kama umevaa ovyo ovyo, utazikuta kanga kama mwanamke utavalishwa kanga pale, usende uchi. Kama mwanamume umekuja na visuruali vya ovyo ovyo, utatafutiwa shuka utavalishwa ili uweze kulingana na mazingira ya pale visiwani. Lakini baada ya maendeleo, tunaweza kusema ni maendeleo, watu kukua na watu kuchanganyika na watu wengine, kwa hivyo imekuwa tofauti na ilivyo sasa hivi. Sasa hivi watu wanakuja so free na utalii umepanuka zaidi. Tukija na usafiri hapo nyuma kulikuwa hakuna usafiri wa namna hii ambao mzuri kama huu. Watu wamekaa comfortable kwenye meli, wanaangalia TV, wako wametulia. Zamani walikuwa wanasafiri kwenye maboti ambao yanaendea mashine mengine yalikuwa yanaendea Tanga, lakini hayakuwa na uhakika wa usalama wa mwanadamu. Kwa hivyo usafiri haukuwa mzuri wakati ule. Kweli walikuwa wanakuja wazungu, lakini hawakuwa wanakuja mara kwa mara ukilinganisha na sasa hivi. Nafikiri kitu kikubwa kilichokuwa kinazuia hapo, kwanza zile restrictions walizokuwa wanazipata kwa serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, kwamba waje vizuri, wavae vizuri, wabehave vizuri kulingana na mazingira ya pale, na jambo jingine labda pengine kwa sababu ya usafiri. Mtu yote huangalia usalama wake kwanza, usalama kwanza, alafu ndio mambo mengine yafuate. Kwa hivyo usafiri ulivyokuwa mbaya, nafikiri wakaona haitawezekana kujiingiza tu kupita baharini bila kuwa na usafiri uliokuwa mzuri. Nafikiri ni hivyo.
Serikali ya Mapinduzi pengine ilipoamua kulegeza masharti kwamba kuwepo na utamaduni ule wa kuvumiliana tuseme, unafikiri ni kwa nini?
Mara nyingine unategemea kufuatana na hali ya maisha, kwa sababu unataka maisha yaende vizuri na unataka kipato kipatikane somewhere. Sasa ukibana hivi, unajua kwamba pengine pato hili pengine litakuwa ni kubwa, lakini kilibana sitaweza kulipata. Kwa bora niregeze masharti ili lile pato ambalo nimelikisia nitalipata, basi naweza nikalipata. Kwa hivyo mimi kwa mawazo yangu nafikiri kwamba kufuatana na hali ya maisha yalivyokwenda na kwa hali hiyo kaonekana labda masharti yaweze kuregezwa ili kipato kiweze kupatikana na watu waweze kupata lile pato kwa ajili ya kuendeshea nchi. Nafikiri ni suala kubwa ni la maisha tu peke yake. Wito wangu mimi hasa kwa Wazanzibari, kuwa watalii wanapokuja anakuwa ni mtu mgeni kwako wewe, anakuja na mila na desturi tofauti za kwako wewe. Sasa Tusiwe tunaiga tu mila za watalii na tukaziacha zile mila zetu eti kwa sababu kwamba tunataka kuendeleza utalii. Mimi nafikiri kwamba tuchukue yaliyokuwa mazuri na yale ambayo tunaona mabaya tuachilie wenyewe watalii waende nayo, kwa sababu tukisema kwamba watalii wamekuja na serikali imeruhusu utalii, kwa hivyo watu wanapoingia nchini walivyofanya vile walivyofanya, wewe ukaigiza vile vile, nafikiri itakuwa unafanya vitu ambavyo viko tofauti na mazingira ya pale kwenu, na vitu kama hivyo ni vitakuwa haviendi sawa sawa na maadili ya Mwafrika.
Ni kwamba nilikuwa naongea na Captain, nimesikia mambo mazuri kabisa kipindi hiki maalum cha mapinduzi ya Zanzibar. Bado safari yetu iko katikati. Tuko wapi sasa hivi? Maana mimi sioni hata nyumba sasa hivi. Tuko wapi sasa hivi?
Sasa hivi tuko halfway ya safari yetu. Karibuni nafikiri tuko maeneo ya Pungume. Pungume ni kisiwa kidogo ambacho kiko karibu na Zanzibar, kisiwa ambacho kiko kusini kabisa ya Zanzibar huku kuko na mnara, lakini kwa hapa tulipo, kwa sababu wewe si mzoefu huwezi ukauona mnara. Tukifika karibu ninaweza nikakuonesha. Kwa hivyo kutoka hapo Pungume mpaka tukifika Zanzibar mjini, nafikiri tunaweza tukachukua kama saa moja nzima, tutakuwa tayari tumeshaingia.
Jamani, mimi nawashukuru sana.
Haya, tutaonana tukijaliwa.
Nishuke huko chini basi, utaweza kuona vitu vingine vizuri zaidi ambavyo nitakuletea hapo baadaye, ambapo nikishatua tu kule basi nitakupa vitu vingine vizuri kabisa kuhusiana na miaka 45 ya mapinduzi ya Zanzibar.
Hapo waliweka wazi jamhuri kangia. Hapo wali.
Mtazamaji, hivi sasa tumefika katika mji wa Zanzibar. Hii ni Unguja na leo ndio sherehe za mapinduzi zinaendelea hapa. Basi naenda kuletea mambo mazuri kabisa kuhusiana na miaka 45 na utalii hapa Zanzibar. Mtazamaji, shamra shamra za miaka 45 ya mapinduzi ya Zanzibar zinaendelea. Baada ya kushuka huko bandarini, hivi sasa tupo hapa makao makuu ya Commission ya Utalii hapa Zanzibar, ambao wao ni wadau wakubwa kuhusiana na masuala mazima ya utalii. Na tumefika hapa kuja kuulizia jinsi gani wao wanasherehekea kuhusiana na utalii na miaka 45 ya mapinduzi ya Zanzibar.
Mimi naitwa Dr. Ahmada. Kwa sasa ni katibu mtendaji Kamisheni ya Utalii.
Zanzibar. Chimbuko la utalii Zanzibar lina sura mbili. Sura ya kwanza ni ya kisiasa zaidi na sura ya pili ni ya kiuchumi. Kabla ya mapinduzi, Zanzibar ilikuwa inapokea watalii, lakini wakati ule lengo kubwa la utalii lilikuwa ni kuimarisha mahusiano kati ya Zanzibar na nchi nyingine duniani. Na watalii waliokuwa wakija wakati ule walikuwa wanalengwa katika sehemu hizo. Lakini mara baada ya mapinduzi vile vile utalii ulikuwa unatumiwa kama ni kielelezo cha mapinduzi ya Zanzibar. Zaidi ulijikita kueleza kwa nini Zanzibar ilifanya mapinduzi na kwa vipi mapinduzi yatakuwa ndio mkombozi wa mwananchi wa Zanzibar. Baada ya mapinduzi katika mwaka 1985 na 86, Zanzibar kama zilivyo nchi nyingine duniani ilipata matatizo ya kiuchumi, na haya yanatokana zaidi na kubadilika kwa hali ya uchumi wa dunia, na hasa wakati kulipokuwa na ongezeko kubwa la bei za mafuta duniani, na wakati ule ule kukawa na upungufu au bei ya mazao ya kilimo katika soko la dunia ilianza kupungua, likiwemo zao la karafuu. Na wakati ule Zanzibar ilikuwa inategemea kwa kiasi kikubwa sana zao la karafuu. Sasa baada ya zao lile kupungua bei na pale pale kukatokea maradhi ya mikarafuu, kwa hivyo hata ile idadi ya uzalishaji wa zao la karafuu ikapungua sana, na hiyo iliathiri sana uchumi wa Zanzibar. Baada ya Zanzibar kuona hali hiyo, ikabidi sasa itafute njia nyingine za kusaidia zao la karafuu. Kwa hivyo miongoni mwa njia ambazo serikali iliona inaweza ikasaidia ni hili la kukuza utalii Zanzibar. Kwa maana hiyo sasa hivi utaona sura ya pili ya chimbuko ni uchumi, kurekebisha uchumi. Zanzibar imeona utalii unaweza ukarekebisha uchumi kwa sababu kwanza Zanzibar ilikuwa tayari inajulikana ulimwenguni mzima, katika nchi nyingi duniani, katika hata hadithi za majumbani zilikuwa zinaeleza juu ya uzuri wa Zanzibar. Kuna wavumbuzi mbalimbali waliotembelea Zanzibar, waliporudi katika nchi zao walikuwa wanaeleza hadithi za Zanzibar. Kwa hivyo ilikuwa ni urahisi kwa sababu tayari jina la Zanzibar lilikuwa linajulikana ulimwenguni kote. Lakini pili, mambo mengi ambayo yanahitajika katika kukuza utalii na hasa vivutio vya utalii. Vivutio hivi vinaweza vikatumika kwa utalii, lakini pale pale vinaweza vikatumika kwa haja nyingine. Kwa hivyo ikaonekana ni vyema sasa Zanzibar ikakuza utalii ili kusaidia uchumi wake. Hilo ndilo chimbuko la utalii hapa Zanzibar.
Ilikwisha yao kazi yao kazi, Jumapili kuingia. Ilikwisha yao kazi yao kazi, Jumapili kuingia. Hapo waliweka wazi, jamhuri kangia. Hapo waliweka wazi, oh, jamhuri kangia.
Karume kafanye fanye fanye kazi uraisi.
Leo Watanzania wanasherehekea miaka 45 ya mapinduzi ya Zanzibar. Ni jambo la heri. Miaka hii 45, kitu gani hasa mnajivunia?
Mapinduzi ya Zanzibar kwanza ndiyo yaliyoamua kukuza utalii kama ni sekta ya kiuchumi. Kwa hivyo yale maamuzi na nia ya kukuza utalii kama ni sekta ya uchumi ni moja ya hatua kubwa ambayo imetokana na mapinduzi. Lakini pili, mapinduzi vile vile yameleta uongozi, na kila uongozi unaokuja unataka sekta ya utalii. Na katika kufanya hivyo tumekuwa na mipango mbalimbali ya kukuza utalii. Tumekuwa na mipango mikuu, tumekuwa na mipango ya miundombinu, tumekuwa na mipango ya utangazaji. Lakini kubwa zaidi ni kwamba Serikali ya Mapinduzi yenyewe imeanzisha taasisi mbalimbali. Taasisi hizi ndizo zimepewa majukumu ya kukuza sekta ya utalii hapa Zanzibar. Kwa mfano, sasa hivi tuna mamlaka ya uwekezaji. Kazi yake kubwa kuvuta mitaji ya aina zote ikiwemo ile ya sekta ya utalii. Kumekuwa na bodi ya mapato imeundwa ambayo ina jukumu la kuhakikisha kwamba pato linalotokana na utalii linafikia serikali na linafikia wananchi. Kumekuwa na taasisi nyingine hasa kwa mfano wetu Kamisheni ya Utalii. Kamisheni ya Utalii imeanzishwa rasmi mwaka 1992 kwa sheria namba 9. Sasa hii imeundwa kwa sababu ya kuipa dhamana ya kuhakikisha kwamba sekta ya utalii inaimarika Zanzibar. Kwa hivyo katika mwaka huu tukiwa tunasherehekea miaka 45, vile vile tunatathmini maendeleo yote ambayo yamepatikana kutokana na vuguvugu la mapinduzi Zanzibar. Tunajivunia sana kwa sababu mpaka hivi leo Zanzibar tumeweza kuitangaza kiutalii na idadi ya watalii imekuwa ikaongezeka licha ya mapungufu katika baadhi ya miaka, lakini kwa ujumla idadi ya watalii imekuwa ikaongezeka. Lakini jengine ni kwamba hata ubora na daraja za mahoteli imeanza kidogo kidogo kujirekebisha, na mahoteli mazuri yenye daraja za juu, yenye majina ya kusifika kabisa, yenye umaarufu duniani yameanza kuja Zanzibar. Sasa hiyo inatuonesha kwamba kile ambacho tumekuwa tukifanya ni sahihi na tunaendelea nacho.
Wananchi wa kawaida wananufaika vipi na utalii hapa visiwani Zanzibar?
Kwa makisio ya serikali, sasa utalii umepanda na kuwa ngazi ya pili baada ya kilimo, na imepita sekta nyingine zote isipokuwa labda kwa kilimo. Kwa vigezo kwanza vya ajira na pili kwa mchango wake katika pato la taifa. Lakini suala jingine la hili, pengine wananchi wamefaidika vipi na sekta ya utalii? Wananchi ndio walengwa wakubwa katika kuimarisha na kukuza sekta ya utalii hapa Zanzibar. Na wananchi wanafaidika kwa njia mbalimbali. Njia ya kwanza ni kwamba wananchi wenyewe wanawekeza katika sekta ya utalii. Wananchi wanajenga mahoteli, wananchi ndio wanaoanzisha makampuni ya kutembeza wageni, wananchi ndio wanaoanzisha miradi midogo midogo katika maeneo yao, na wananchi ndio hasa wanaozalisha vitu ambavyo vinahitajika katika mahoteli, na katika kufanya hivyo wanafaidika moja kwa moja. Lakini hivi karibuni vile vile mkazo vile vile umekuwa Kuhusisha utalii na mchango wa utalii katika kupunguza umaskini hapa Zanzibar. Kwa hivyo kumekuwa na juhudi za makusudi kabisa za kuandaa vikundi mbalimbali katika maeneo ya Zanzibar, kuanzisha miradi. Miradi hii inamilikiwa na wenyewe, inaanzishwa na wenyewe, inaasisiwa na wenyewe, na pato linalotokana na miradi hii moja kwa moja linawafikia wenyewe wananchi. Kwa hivyo kwa upande mwingine, zaidi ya yale manufaa ambayo si ya moja kwa moja, kwa mfano kama mahali ambapo pamejengwa hoteli, hoteli ikavuta maji, hoteli ikajenga barabara, barabara hizi, maji haya yote yananufaisha wananchi wa hapa Zanzibar. Lakini kwa hivi sasa mkazo umekuwa wananchi waweze kufaidika moja kwa moja kwa kuanzisha miradi yao wenyewe katika maeneo yao. Idadi ya watalii kuanzia mwaka 1986 imekuwa ikiongezeka licha ya miaka michache pengine kuweza kupungua. Kwa mfano katika mwaka wa 2006 Zanzibar ilipokea watalii 137,111, lakini mwaka uliofuatia, yani mwaka 2007, ilipokea watalii 143,283. Sasa ukiangalia katika kipindi cha miaka 10 utaona utalii umekuwa ukikua kwa asilimia 9.9, yani 9.93, ambayo kwa wastani wa asilimia 10. Sasa idadi hiyo ni kubwa na iko juu zaidi kuliko hata ile idadi ya asilimia 4 ya utalii wa dunia au ile asilimia 5.5 ya ukuaji wa utalii katika bara la Afrika.
Na hizo ni takwimu za lini?
Hizo ni takwimu ambazo tunazo hivi sasa. Kamisheni ya utalii katika miongoni mwa majukumu yake tunakusanya na tunaratibu, tunaweka na tunasambaza takwimu zote za uingiaji wa utalii hapa Zanzibar.
Karume kafanye fanye fanye kazi, uraisi twakuachia. Karume kafanye kazi fanye kazi, uraisi twakuachia.
Pengine utalii umeathirika vipi na kuyumba kwa uchumi hapa duniani?
Ni kweli mtangazaji, moja ya sifa ya utalii ni kwamba unafanya kazi katika mitandao ya kimataifa. Kwa hivyo jambo lolote lile ambalo linatokea katika nchi zilizoendelea linaweza likaathiri maendeleo ya utalii hapa Zanzibar. Hivi karibuni kama ulivyoshuhudia wewe mwenyewe, huu mtikisiko wa taasisi za kifedha vile vile umetuathiri sana sisi hapa. Baada ya mtikisiko huu ni kwamba mabenki mengi yamezuia mikopo ikiwemo sekta ya utalii, na kwa sababu ya kukosa mikopo ule ukuaji wa ujengaji wa mahoteli na huduma nyingine za kiutalii zimeathirika. Lakini pili, hata wananchi wa nchi nyingi zilizoendelea baada ya matatizo haya wamekuwa wakisikiliza na wakitazama kitu gani chengine kitatokea, na kwa maana hiyo wamesita kidogo kusafiri nje ya nchi zao, na haya yote kwa kweli yatatuathiri, na tumeshuhudia wazi kwamba katika mwaka huu uliopita wa 2008 huenda idadi ya watalii waliofika hapa Zanzibar ikapungua kutoka wale waliofika hapa mwaka 2007. Haya ni mambo ambayo sisi hatuna uwezo nayo, yakitokea yanatuathiri, lakini hatuna uwezo nayo. Isipokuwa kama ni kamisheni ya utalii, tumezingatia sana swala hili na tunalifanyia utafiti. Moja ya jambo ambalo tunataka kulifanya hivi sasa ni kwamba tunatayarisha mpango ambao badala tu ya kuitangaza Zanzibar nchi za Ulaya, Marekani, Asia, yani nchi za mbali, chini ya mpango huu tutaitangaza Zanzibar katika eneo hili la Afrika Mashariki na eneo la Kusini ya Afrika. Na hasa tunataka kuitangaza zaidi Zanzibar Kwa nchi jirani, nchi ya Kenya, nchi ya Afrika Kusini, Botswana na nchi za karibu. Tumeona kwa kufanya hivyo nchi hizi zinaweza zikatoa watalii wengi kuja hapa Zanzibar, na madhara yake hatayokuwa makubwa kuliko ya watalii ambao wanatoka nchi za mbali.
Mwisho kabisa, nini matarajio yenu ninyi makao makuu ya Kamisheni ya Utalii hapa Zanzibar?
Matarajio yetu kwamba sekta ya utalii bado itaendelea kukua na itaendelea kutoa mchango mkubwa kwa pato la taifa na kusaidia wananchi wa Zanzibar. Hayo ndiyo mategemeo yetu, na tuna uhakika kabisa kwamba serikali iko pamoja na sisi katika kuhakikisha kwamba sekta ya utalii inaimarika Zanzibar.
Pengine salamu za mwisho mwisho, ambapo leo ndo watu tunasherehekea sherehe za mapinduzi, una salamu gani za mwisho kabisa pengine kwa Watanzania wote?
Mara nyingi tunapozungumza watalii, tunaona labda wazungu kutoka Ulaya, Marekani na nchi nyingine kuja kutembelea Afrika au Tanzania au Zanzibar. Lakini kumbe hata na sisi wa Tanzania tunaweza tukawa watalii ndani ya nchi yetu. Natoa wito kwa Watanzania tujenge tabia ya kusafiri ndani ya Tanzania, tuelewe Tanzania, tuelewe mazingira ya Tanzania, na sisi tutakuwa ndio watalii. Asante sana.
Mtazamaji wa TBC1, leo ni siku ambayo Wazanzibari tarehe 12 Januari Wazanzibari walijikomboa, na leo tunasherehekea mapinduzi kutimiza miaka 45, na kama ulivyosikia ni kwamba tunatakiwa sisi Watanzania tuwe watalii ndani ya nchi yetu. Wasije watu wanatoka Ulaya, wanatoka Amerika, wanakuja kutembelea, na sisi tuko ndani ya nchi hii hatujui kinachoendelea kuhusiana na masuala mazima ya utalii. Mimi niko Zanzibar na naendelea kutalii katika makao makuu haya ya Kamisheni ya Utalii. Halo, unaitwa nani?
Ibrahim Faki Salum.
Unasoma, una miaka mingapi Ibrahim?
14.
Unasoma skuli gani?
Kilimahewa.
Tuelezee leo tunasherehekea miaka mingapi ya mapinduzi ya Zanzibar?
Miaka 15.
Haya, amesema 15. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Ramadhan Muhammad Ramadhan, nasoma skuli ya Kilimahewa.
Unasoma skuli gani? Haya, leo Watanzania tunasherehekea miaka mingapi ya mapinduzi ya Zanzibar?
Leo tunasherehekea miaka 12 kwa mapinduzi ya Zanzibar.
Huyu kasema leo Tanzania Wazanzibari wanasherehekea miaka 12 ya mapinduzi ya Zanzibar. Na wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Nasra Salum.
Haya, angalia kamera kule. Unasoma skuli gani?
Nasoma skuli ya Shaurimoyo.
Haya, leo Watanzania wanasherehekea miaka mingapi ya mapinduzi ya Zanzibar?
Wanasherehekea miaka 15.
15. Haya, huyu mwingine kasema 15 na wote wamekosa. Mimi nawapeni jibu zuri. Leo Watanzania wanasherehekea miaka 45 ya mapinduzi ya Zanzibar. Sawa? Haya, kwaherini. Sherehe njema eh?
Haya.
Sherehe za mapinduzi bado zinaendelea na umeweza kusikia mengi kabisa kutokana na sherehe hizi ambazo zimetimiza miaka 45, na nilikuwa nazungumza na wahusika wakuu. Hii gari yako inafika wapi?
Si mnafika nyie, si mnafika wapi?
Tunaenda darajani. Inafika wapi sasa?
Mchie basi tulia.
Ha?
Kapeleke.
Haya, mtazamaji, shamra shamra za miaka 45 ya mapinduzi ya Zanzibar. Tunatazama utalii uko katika nafasi gani? Kama hivi basi nakutembeza, niko katika gari hili la Dar es Salaam, huko mnaliita chai maharage.
Oya gesho hichi. 52.
Basi tupo hapa tunaelekea huko sehemu za darajani ambapo tunakuletea mambo mazuri mazuri kabisa kuhusiana na sekta nzima ya utalii na miaka hii 45 ya mapinduzi ya Zanzibar.
Shingapi?
Niko naogopa maana gari ina yumba yumba hivi.
Karume kafanye fanye fanye kazi, uraisi twakuachia. Karume kafanye kazi fanye kazi, uraisi twakuachia.
Sherehe za mapinduzi ya Zanzibar kutimiza miaka 45 haziishii na maneno matupu. Kwanza kabisa basi lazima upate kitu kidogo uweze kupata nguvu za kuweza pia kuongea. Hivi sasa basi nakutembeza katika sehemu za maeneo ambayo hasa watalii hupenda kutembelea na fukwe nzuri kabisa. Nitakuonyesha tu mara tu baada ya kumaliza kunywa juisi yangu. Bado tuko kwenye shamra shamra za miaka 45 ya mapinduzi ya Zanzibar, tukimulika swala zima la utalii. Na hapa ndipo kwenye fukwe nzuri kabisa ambapo ni hoteli kubwa hii ya kitalii, na ninaye mdau ambaye yeye ni mdau wa mambo ya utalii.
Mimi kwa jina naitwa Simai Mohamed Said, ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Uwekezaji katika biashara mambo ya husika mambo ya utalii, Zanzibar Association of Tourism Investors. Nafikiria kutokana na mapinduzi ya Zanzibar kwamba sasa hivi watu wameweza kuchangamka na kila mmoja amekuwa anahusika katika biashara ya utalii, kwa sababu kwamba nitafikiria au nitaweza kusema kwamba katika kipindi hicho katika biashara ilikuwa pengine labda ilikuwa tofauti, walioikamata ni watu maalum, japo ilikuwa ni ndogo, sio yenye maarufu, kwa sababu biashara ya utalii imeanza kuingia Zanzibar kwa wingi katika miaka 80 na kuendelea mbele. Labda kwa kuangalia ni kwamba sasa hivi sisi wenyewe Wazanzibari sote tumeweza kujumuika na kila mmoja anajaribu kujihusisha kwa kuangalia njia za kujiongezea pato kwa kutumia njia za biashara ya utalii. Kwa mfano kwenye hoteli, kwenye maduka, kutafuta hizi sehemu kama biashara ndogo kama souvenirs, tour operations, airlines pia kufanya kama mambo ya airlines representatives sehemu za airport. Kwa ni sehemu tofauti pia. Na zaidi ambazo sasa hivi nafikiria Wazanzibari tunaingia katika ukurasa wa pili sasa hivi kwenye biashara ya utalii. Ni nitasema biashara ya ubunifu na ya ushindani sasa hivi, kwa sababu sasa hivi tunaweza kujiangalia kwamba sasa katika biashara ya utalii service ni uwe lazima na service nzuri ili uweze kushindana na mwenzako. Kwa hiyo Wazanzibari wengi sasa hivi wanajaribu kuangalia hii swala hili na wataweza kumudu vipi, na ukizingatia kwamba Zanzibar pia Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar pia inajaribu kuvutia pia watu kutoka nje waje kuwekeza hapa. Hasa unakuta sasa biashara mbili zinashindana sasa, wawekezaji kutoka nje na wawekezaji kama sisi ambao ni wazalendo kutoka upande wa Zanzibar. Na nafikiria pia tunapata kujifunza. Kwa hiyo unapojifunza, unapokuja mwenzako, unapata kupata kufungua macho yako na unaweza ukalenga biashara yako kwa ukurasa pia tofauti au njia tofauti kwa kutumia ubunifu pia.
Wakati huu Wazanzibari na Watanzania kwa ujumla wanasherehekea hii miaka 45 ya mapinduzi, imeleta tija gani katika swala zima la utalii?
Nafikiria njia moja kubwa ambayo sisi Wazanzibari tumeweza kuikamata sasa hivi ni kwamba tunajiondoka katika masuala ya umaskini na pia kujiongezea pato lako, kwa sababu biashara ya utalii kama utaweza kuimudu ni njia nzuri ya kuongeza pato katika kusaidia familia yako na wale ambao wanakutegemea, kwa sababu sisi wa Afrika hulishi mtu mmoja, mara unakuwa na familia huku, bibi, babu, wajomba. Kwa hiyo ukiweza kumudu vizuri inakusaidia katika njia tofauti pia, kwa mfano kulipa ada mashuleni, kutapeleka, unajua kusaidia watu waliokuwa karibu nao pamoja na wewe na pamoja kwa ujumla kwenye familia, unaona. Lakini zaidi pia naweza nikasema kwamba kutokana na swala la karafuu ambalo serikali ilikuwa ikitegemea zamani katika miaka 80, sasa hivi halipo kama zamani. Utalii sasa hivi naweza kusema Waingereza wanasema it is the backbone of the economy ya Zanzibar. Na sasa hivi labda kwa upande wa serikali na sisi wawekezaji upande wa Chamber of Commerce na private sector kama jumuiya yetu ZATI, tunajaribu kutafuta njia ambazo utalii usiwe biashara na peke yake ambayo tunaitegemea. Tunatafuta zile substitute industries kwa sababu utalii hauwezi ukajitegemea peke yake, kwa sababu unahitajia mboga mboga, unahitajia biashara ya kuku, unahitajia biashara nyama, unahitajia biashara sukari ili uweze kuwalisha wageni wanaokuja. Hasa tunakuwa saa nyingine katika demand and supply tunashindwa kucope. Hasa sasa hivi tunajaribu kuangalia kuweza kuattract watu kuja na kuhimiza wale wafanyabiashara kwa Zanzibar waingize akili yao na kutumia njia tofauti, aidha wa kutafuta mikopo, wajaribu kuexpand zile biashara zao ili waweze kuweza kusupply hizi bidhaa ambazo sisi tunakuwa tunategemea kutoka sehemu tofauti kutoka nje, lakini zitoke hapa Zanzibar. Hatima yake ili hata wale wanakijiji jijini pia waweze kufaidika pamoja na wafanyabiashara kutoka mjini.
zikabakia hapa Zanzibar.
ZATI ni kitu gani hasa?
ZATI ni jumuiya ya wawekezaji ambayo ni taasisi sio ya kiserikali au ya kidini au ya kisiasa, inakutanisha wafanyabiashara tofauti wa Zanzibari pamoja na wafanyabiashara kutoka nje waliowekeza hapa Zanzibar kwa kufanya kazi kwa pamoja, pamoja na vyombo tofauti, pamoja na serikali na jumuiya zilizokuwa nyingine ambazo pia zinategemea biashara ambazo au kwa moja au jingine linakuwa linajihusisha kwenye biashara ya utalii. Lakini zaidi sisi lengo letu ni kuendeleza uchumi wa Zanzibar mbali ya sekta ya utalii, lakini kufanya kazi kwa pamoja na jumuiya ambazo zilizoko nyingine. Kwa mtazamo mwingine, sasa hivi tunaotegemea au changamoto inayotolewa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ni Public Private Partnership, PPP.
Na miaka hii 45 ya mapinduzi ya Zanzibar leo ndo tunasherehekea, na pengine ni kitu gani nyie watu wa ZATI mtajivunia?
Nafikiria sisi kwanza ambalo napenda kushukuru, sisi jumuiya yetu si jumuiya, ni bado kichanga, bado tuna miaka 5 sasa hivi. Kwa hiyo tunachokivunia kwamba sasa hivi serikali imeweza kutuembrace, inaanza kutupenda na kutufahamu. Ukiangalia huko nyuma kwamba taasisi nyingi za ambazo zilikuwa sio za kiserikali ilikuwa hazina nguvu na hazisikilizwi maoni yao, lakini sasa hivi tunashukuru katika awamu hii ya serikali kwamba tumekuwa tunaitwa na tunatoa maoni yetu, tunasikilizwa. Na hivi karibuni Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Rais Amani Abeid Karume amekuja kufungua mkutano wetu mkuu wa AGM yetu, Annual General Meeting, tarehe 28 Novemba, na akatupa zile challenges ambazo tunataka sisi wenyewe tujiangalie upande wetu, na sisi pia tukatoa maoni yetu. Na kwa kweli hii ndio njia, it's a way forward tunayosema ni kwamba sisi tuchukue upande wetu tuweze kufanya kazi kwa upande wetu, na serikali inachukua jukumu la upande wake.
Nakushukuru sana kwa mahojiano yetu ya siku ya leo ya miaka 45 ya mapinduzi ya Zanzibar.
Asante. Lakini hoja niambia jina lako kamili sasa.
Mimi naitwa Festus Makerubi, TBC 1.
Haya basi, Mapinduzi.
Oh yeah. Hayo mtazamaji, huyo ni mwenyekiti wa ZATI kutoka hapa Zanzibar, na umeweza kuyasikia maelezo yake mazuri kabisa kutokana na shamra shamra hizi za mapinduzi kutimiza miaka 45, na vile vile tukiangazia swala zima la utalii. Umepata mambo mengi mazuri kabisa. Hivyo basi bado naendelea kukutembeza katika siku hii ya leo ya mapinduzi. Sikwambii sasa naenda wapi, nitakufikisha tu sehemu ambayo utaiona na amini utafurahi.
Ilikwisha yao kazi yao kazi, Jumapili kuingia. Hapo waliweka wazi, jamhuri kangia. Hapo waliweka wazi, oh, jamhuri kangia.
Mtazamaji, bado tuko kwenye shamra shamra za sikukuu hii ya mapinduzi ya Zanzibar kutimiza miaka 45, na hapa nipo kwenye kiwanja cha ndege cha Zanzibar. Hii ni sehemu muhimu sana ya usafiri wa anga. Hapa watalii hufika, kama unavyoona kwa nyuma, watalii wamejaa, wengine ndio wanawasili, wengine ndio wanaondoka. Ni siku ya furaha kwao, kwani wanarudi nyumbani, na ni siku ambayo mapinduzi ya Zanzibar leo hii tunasherehekea miaka 45. Tunaangazia swala zima la utalii na kiwanja hiki ndio moyo wa usafiri wa anga. Hivyo basi naweza kuunganisha moja kwa moja na msemaji wa kiwanja hiki ambaye atuelezee kuhusiana na yale ambayo ameweza kuyaandaa katika siku hii ya leo.
Jina langu naitwa Badru Amani Juma, meneja wa uwanja wa ndege ya kimataifa wa Zanzibar. Uwanja wa ndege Zanzibar umeanza tokea mwaka 1930 huko. Na awali uwanja wa ndege Zanzibar umeanzia maeneo ya Tunguu. Baadaye ukahamishiwa kwenye miaka 40 40 umehamishiwa maeneo ya Kisauni ambapo hapa sasa tulipo. Na wakati mpaka vita kuu ya dunia, vita kuu ya pili ya dunia, ilikuwa uwanja wa ndege Zanzibar tayari umeshakuwepo. Katika hatua ya kuendeleza usafiri wa anga Zanzibar, uwanja wa ndege Zanzibar umepitia hatua mbalimbali za marekebisho ya barabara ya kurukia ndege na kutulia ndege, kama kwenye miaka 70, 75 umefanya marekebisho.
Ya utanuzi wa barabara kurukia ndege. Halikadhalika kwenye miaka ya 90 pia mfanyiwa utanuzi umeongezwa zaidi na kufikia kilomita 2462. Sasa hivi tumepiga hatua kubwa, tumefikia hatua kubwa kwa kuweza kupokea ndege kubwa kubwa za kimataifa, ambapo tuna mashirika ya ndege kama 11 mpaka hadi 12. Na vile vile tuna mashirika ya ndege ya ndani ya nchi. Tukianza kwa upande wa hatua tuliofikia kwa kupokea mashirika ya ndege ya nje, tuna ndege kama Ethiopian Airlines ambayo ina frequency 7 kwa wiki. Pia tuna Kenya Airways ina frequency 7 vile vile kwa wiki. Tuna Uganda Airline ina frequency 2 kwa wiki. One Time Airline ambayo ni ndege kutoka South Africa ina frequency 2 kwa wiki. Shirika la ndege la Fly 540 la Kenya lina frequency 7 kwa wiki. Vile vile tuna mashirika ya ndege kama Blue Panorama ina frequency 1 kwa wiki. Condor kutoka Jerumani ina frequency 1 kwa wiki. Eurofly ina frequency 8 kwa wiki. Air Italy ina frequency karibu 4 kwa wiki. Neos ina frequency 4 kwa wiki. Livingstone au Lauda ina frequency 1 kwa wiki na Travel Service ina frequency 1 kwa wiki. Hao ni mashirika ya kigeni. Lakini tukija katika upande wa mashirika yetu ya ndani ambayo hayapungui kama 11, kama 8, kuna shirika la ndege la Zan Air, kuna shirika la ndege la Tropical Air, kuna shirika la ndege la Coastal Air, Regional Air, Tanzania Air, Twin Wings, Precision Air, Air Tanzania ambayo kwa sasa hivi kidogo inafanyiwa ukarabati. Halikadhalika tuna Air Excel. Hayo ndio mashirika ya ndege ambayo kwa sasa hivi tunayahudumia hapa Zanzibar. Sasa hivi serikali imo katika hatua za kukiboresha kiwanja cha ndege cha Zanzibar kwa kuanzia upande wa barabara kutulia na kurukia ndege. Inategemea karibuni matengenezo makubwa yataanza ili kuweza kuboresha hiyo barabara kwa ajili ya kuweza kuhudumia hizi ndege ambazo nimezitaja. Tunategemea nafikiri muda si mrefu kutoka sasa hivi atapatikana mkandarasi ambaye ataweza kupewa hiyo kazi ya kutengeneza hiyo barabara kurukia na kutulia ndege. Kwa sababu uwezo wa sasa hivi tunachukua ndege hizo ambazo nimezitaja, lakini bado uwanja wetu au barabara yetu ya kutulia ndege imezeeka kidogo. Kwa hivyo inahitaji ukarabati mkubwa, na swala hilo sasa hivi liko mbioni kuchukuliwa hatua. Nafikiri muda si mrefu kutoka sasa mambo kishakaa sawa, shughuli hiyo au kazi hiyo itaanza mara moja, kwa sababu sasa hivi uwanja wetu unapokea abiria wastani wa 500,000 kwa mwaka, yani 500,000 kwa mwaka. Kwa hivyo ipo tofauti kubwa sana, ipo tofauti kubwa sana ya uingiaji wa wageni sasa hivi, na hata jengo letu sasa hivi vile vile kwa kweli limezidiwa na abiria wanaoingia. Kwa hivyo katika hatua ambazo zimechukuliwa sasa hivi, kwanza tumejipanga katika kurekebisha au kuboresha jengo lenyewe la abiria, kwa sababu sasa hivi tunapata abiria kwa wakati mmoja wanaoingia na kutoka wanafika kama wanapita ile kiwango ambacho cha kawaida. Ukiangalia sehemu ya eneo la kuondokea wageni lilikuwa lina uwezo kuchukua abiria kama 250 kwa wakati mmoja, lakini sasa hivi tunapata ni abiria zaidi ya 250, wanafika mpaka 500 mpaka 600 kwa wakati mmoja. Kwa utakuta bado sehemu ile iko finyu, lakini kwa nia njema tu serikali imekusudia kuboresha hili jengo kwa kulitanua na kuongeza nafasi kwa ajili ya abiria wa kuondoka na abiria wanaoingia na abiria wanaondoka. Kutokana na tukio hili la msukosuko wa kuanguka kwa hali ya uchumi duniani, imani yangu kwamba watalii wanaoingia nchini sasa hivi pengine huenda wakapungua. Huenda wakapungua kwa namna moja au nyingine. Kwa namna gani? Kwa mfano, wanaweza kupungua kutokana kwamba wengi wao watakuwa wanashindwa kwenda au kufikia maeneo ya mbali kwa ajili ya mapumziko. Na najua Zanzibar iko mbali kidogo, hasa kutoka Europe. Zanzibar iko mbali.
Kwa hivyo watalii wengi watakuwa na hofu, pengine mtu akiondoka katika nchi yake, katika sehemu yake ya kazi, anaweza akakosa kazi, pengine nafasi yake akapewa mtu mwingine. Sasa hilo pia nalo linachangia. Vile vile kama mtu ana pesa zake sasa hivi, wengi watakuwa wanaogopa kutumia pesa zile moja kwa moja kama vile zamani, kwa kuhofia pengine anaweza akapoteza kazi au akashindwa kupata hela ya kutosha kwa ajili ya kujikimu maisha pale alipo.
Na mtazamaji wa TBC1, haya ni mafanikio ya miaka 45 ya mapinduzi ya Zanzibar, na kama unavyojionea kwenye ndege hii ya Eurofly ndio imetua hivi punde, na hivi sasa wanaanza kuteremka abiria ambao wametoka sehemu za huko bara Ulaya. Wakati huu tunasherehekea mapinduzi, kwa kweli kuna mafanikio makubwa sana. Niseme mafanikio makubwa kama nayoona ni kwamba kiwanja hiki kimewezesha kutua ndege kubwa za aina yake hapa. Hayo ni mafanikio ya mapinduzi ya Zanzibar. Naam, ndege kubwa hilo la Euro, naona abiria ni wengi kabisa. Kwa kweli inafurahisha kwamba mapinduzi ya miaka 45 na utalii umeweza kushika kasi kabisa. Hii tuseme kweli tuipongeze serikali. Na watalii kama unavyojionea ndio wanashuka kabisa tayari kabisa katika siku hii ya leo ambapo Tanzania tunasherehekea miaka 45 ya mapinduzi ya Zanzibar. Tuna haki na kila sababu ya kujivunia mapinduzi haya kwa sababu kwa kweli tumetoka mbali. Mwaka 1964 kipindi kama hiki utalii sidhani kama ulikuwa ndege kubwa kama hizi zilikuwa zinatua, lakini hizi ni jitihada za pekee kabisa kutokana na serikali ya mapinduzi ya Zanzibar kuhakikisha kwamba sekta hii ya usafiri wa anga inaimarika. Mtazamaji, haya ni matunda ya miaka 45 ya mapinduzi ya Zanzibar, ambapo leo Tanzania ndio tunasherekea na tunaangalia suala zima la utalii. Hapa wazungu ndio wanaondoka makwao hapa. Sehemu ya kuondoka nyumbani ndio ndege iko tayari pale Eurofly ambayo imewasili, imeshusha wengine. Hivi sasa hawa wako tayari kuondoka makwao, wameshatalii kisiwa cha Zanzibar, wamefurahia siku ya mapinduzi, wanarudi nyumbani. Na mimi natamani ndege ile ya Eurofly nipande, lakini siku nyingine nafikiri nitafanya hivyo. Wazanzibari wanaadhimisha miaka 45 ya mapinduzi tokea ilipotokea tarehe 12 Januari mwaka 1964. Na haya ndiyo matunda ya miaka 45 ya mapinduzi.
Ilikwisha yao kazi yao kazi, Jumapili kuingia. Ilikwisha yao kazi yao kazi, Jumapili kuingia. Hapo waliweka wazi, jamhuri ikaingia.
Na mtazamaji wa TBC1, miaka 45 ya mapinduzi ya Zanzibar ndiyo imefikia kilele. Ninatumainia kwamba umeweza kujifunza mambo mbalimbali ambapo tumeweza kuzungumzia utalii na miaka 45. Hapa nipo bandarini Zanzibar na mimi narudi nyumbani baada ya kusherehekea mapinduzi. Wenyewe wanasema kwamba Zanzibar ni njema na kila mtu aje. Mimi ni Festus Makerubi, mpiga picha ni Eva Soa. Nakutakia utazamaji mzuri kabisa wa vipindi vinavyoendelea hapa TBC1. Asante na kwa heri.
Ilikwisha yao kazi yao kazi, Jumapili kuingia. Ilikwisha yao kazi yao kazi, Jumapili kuingia. Hapo waliweka wazi, jamhuri ikaingia. Hapo waliweka wazi, oh, jamhuri ikaingia. Karume kafanye fanye fanye kazi, uraisi twakuachia. Karume kafanye kazi.